Wangu. Kwani dada?
Nesa.
Hai. Si unipe kiti nikae.
Baba Mweni.
Mama Mweni.
Hey, ulisikia vile pastor alisema?
Sikusikia vizuri.
Eh.
Sijui nilikuwa na usingizi, sikusikia vizuri. Alisemaje?
Alisema tutoe fungu la 10.
Kwa hivyo tutatoa ngapi?
Tutatoa 2 na tuko na 20.
Tuko na mbuzi 20.
Tutatoa 2.
Hapana, siwezi toa mbili. Mbili namna gani? Nitatoa mbuzi moja. Pastor huwa ananitafutianga mali yangu. Ala, siwezi toa mbuzi mbili. Nimekasirika sana. Siwezi.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati kama huu nitafungua kwa ajili ya fungu la 10. Ya, nitaomba nikiwa ninashika na hata nikishika hii ambayo iko hai. Bwana Yesu asifiwe. Tuombeni.
Tumjaribu Mungu kwa sadaka zetu. Tumjaribu Mungu kwa matoleo yetu. Tumjaribu Mungu kwa sadaka zetu. Tumjaribu Mungu kwa matoleo yetu. Jaribu kugusa moyo wa Mungu, uone miujiza na baraka zake. Jaribu kugusa moyo wa Mungu, uone miujiza na baraka zake. Kwa kutoa ndugu matoleo safi, kwa kutoa ndugu matoleo safi. Tumjaribu Mungu kwa sadaka zetu. Tumjaribu Mungu kwa
Baba Mweni!
Mama Mweni.
matoleo yetu.
Ni nini? Ati mbuzi
Tumjaribu Mungu kwa sadaka zetu.
zimefanya nini?
Tumjaribu Mungu kwa matoleo
Wai, hakuna mbuzi, hakuna mbuzi, hakuna mbuzi kwa
Kuku!
yetu.
Ndio inabakia.
hakuna mbuzi basi. Wai, nitafanya nini?
Unaona kuku ndio inabakia.
Hakuna kitu.
Hapa kuna kitu Baba Mweni, tutafanya nini? Na mimi nakwambia tu fungu la Eh!
Mke wangu, nisamee, sikujua.
Nikusamee.
Nisamee, nitatoa kulingana na vile Biblia inasema, nitakuwa nikitoa fungu la 10, mke wangu. Nisamee.
Jaribu kugusa moyo wa Mungu, uone miujiza na baraka zake.
Jaribu Mungu kwa sadaka zetu, tumjaribu Mungu kwa matoleo yetu, tumjaribu Mungu kwa sadaka zetu, tumjaribu Mungu kwa matoleo yetu.
Tutoeni kadiri ya tunavyopata, na ndilo hitaji la Mungu wetu. Tutoeni kadiri ya tunavyopata, na ndilo hitaji la Mungu wetu. Tukigusa moyo wa Mungu wetu, huu ndicho chanzo kikubwa, chanzo baraka. Tukigusa moyo wa Mungu wetu, huu ndicho chanzo kikubwa, chanzo baraka. Dorikasi alitoa mama wajane wakamkumbuka kwa kutoa, walimkumbuka, utukufu ukashuka. Dorikasi alitoa mama wajane wakamkumbuka kwa kutoa, walimkumbuka, utukufu ukashuka. Tutoeni kadiri ya tunavyopata, na ndilo hitaji la Mungu wetu. Tutoeni kadiri ya tunavyopata, na ndilo hitaji la Mungu wetu. Tukigusa moyo wa Mungu wetu, huu ndicho chanzo kikubwa, chanzo baraka. Tukigusa moyo wa Mungu wetu, huu ndicho chanzo kikubwa, chanzo baraka. Dorikasi alitoa mama wajane wakamkumbuka kwa kutoa, walimkumbuka, utukufu ukashuka. Dorikasi alitoa mama wajane wakamkumbuka kwa kutoa, walimkumbuka,